Zoran aomba video za Mayele. Kocha mkuu wa Simba Zoran Maki ameomba video za michezo minne ya msimu uliopita ambayo timu hiyo imekutana na wapinzani wao Yanga kabla ya kukutana katika mchezo wa Ngao ya Jamii utakaopigwa Jumamosi Agosti 13 uwanja wa Mkapa Dar. Katika video hizo zote alizoomba hawapo wachezaji wapya watano waliosajiliwa na Yanga ambao ni Stephane Aziz Ki, Lazarus Kambole, Bernard Morrison, Gael Bigirimana na Joyce Lomalisa. Kocha huyo atapata nafasi ya kuwaona wachezaji wale wa zamani waliokuwa tishio ni Fiston Mayele, Juma Shabani, Faisal Salum almaarufu Feitoto, Khalid Aucho, Yannick Bangala, Bakari Mwamnyeto na Salum Abubakar almaarufu Sure Boy. Msimu uliopita Simba ilikutana na Yanga katika michezo minne. Mechi ya kwanza ilikuwa Ngao ya Jamii iliyoisha kwa Yanga kushinda bao 1-0, mfungaji akiwa Fiston Mayele. Mechi mbili zilizofuata ni za ligi kuu, zote zikiisha suluhu, na ya nne ilikuwa nusu fainali ya kombe la FA, Yanga wakishinda bao 1-0 kupitia kwa Feitoto. Mmoja wa mabosi wa Simba kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo ameliambia Champion Jumatano kuwa video hizo alizoomba ni ile ya Ngao ya Jamii, miwili ya ligi kuu bara na nusu fainali ya FA. Bosi huyo alisema kuwa lengo la kuomba kuangalia mchezo huo ni kujua mbinu, aina ya uchezaji na wachezaji hatari wa kuchungwa kabla ya kukutana nao. Aliongeza kuwa anafahamu wapo wachezaji wapya waliosajiliwa, lakini hiyo haimpi shida. Aliongeza kuwa anafahamu wapo wachezaji wapya waliosajiliwa, lakini hiyo haimpi hofu, huku akipanga kuangalia katika mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa watakaocheza dhidi ya Vipers ya Uganda katika wiki ya Mwananchi. Na nukuu, kocha anaendelea kukiboresha kikosi chake kambini Misri sambamba na kuangalia upungufu wa timu yake aliona ambao safu ya ushambuliaji na kiungo ambazo zimeshindwa kuungana. Lakini wakati akiendelea kukiboresha kikosi chake mwenyewe anafahamu umuhimu wa mchezo uliokuwepo mbele yetu lakini wakati akiendelea kukiboresha kikosi chake mwenyewe anafahamu umuhimu wa mchezo uliokuwepo mbele yetu wa Ngao ya Jamii tutakaocheza dhidi ya Yanga. Kocha ameomba video zetu za mechi dhidi ya Yanga kwa msimu uliopita ili aweze kuangalia namna ya kuwakabili wapinzani wetu. Tunaamini michezo hiyo itatosha kuangalia ubora na udhaifu wa Yanga, hivyo michezo hiyo inamtosha kabisa kupata matokeo mazuri, alisema bosi huyo. Alipotafutwa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali azungumzie ishu hiyo, alisema na nukuu, tunafahamu umuhimu wa mchezo wetu wa Ngao ya Jamii, hivyo kocha wetu anaendelea kukiandaa kikosi chake kwa kuwapa mbinu za ushindi kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii ambazo ni siri kuziweka wazi, kwani nitakuwa ninatoa siri za kambi.